Na jambo yangu ikufikia popote ulipo msikilizaji na mtazamaji wa Reality Mambo TV. Matumaini yangu kwamba wewe popote ulipo uko vema kabisa wa afya, na hivyo tu ni kutaka kukujia na kukuambia ya kwamba tunapatikana katika mashariki mwa DRC, huku South Kivu ndiko ambapo tunapatikana, na hivyo tu uwe chonjo na kusubiria ya kwamba upate kupata habari zilizo moto moto za uhakika zilizo za kweli kabisa. Na ikiwa tu kabla hatujasonga mbele, ujue ya kwamba ni Reality Mambo TV ambayo inakuletea habari zilizo za ukweli kabisa, ili ya kwamba upate kujijuza na kutambua yaliyo mengi katika mashariki mwa DRC na yanayoendelea. Na hivyo tu usisahau ya kwamba tutakwenda kuzungumzia na kukutaarifu yale ambayo tutakwenda kuzungumzia kwa sasa, taarifa ya habari kutokana na huko Uvira ambako kumekuwa mzozo fulani au kutokuwa salama kutokana na huyo jenerali ambaye anataka kutoka huko Kinshasa, jenerali anayeitwa Olivier Gasika akishutumiwa kuwa Mtutsi. Na hivyo kwanza tutakwenda kumsikiliza mzee mmoja akizungumza kutokana na hayo mambo ambayo huyo mzee anakwenda kuzungumziwa. Kabla hatujasikia kufoka kwa Jenerali Makanaki ambaye anasimamia ni mkuu wa Wazalendo, lakini tumsikilize kwanza huyu mzee. Ni mara moja ni kuambie kuhusu mzee fulani ambaye amezungumza kutokana na mzee huyo ya kwamba huyo mzee au Jenerali Olivier Gasika anashutumiwa ya kwamba yeye ni Mtutsi. Akazungumza na kusema ya kwamba iweni macho Uvira, iweni macho Uvira, kwa sababu hata yule mcheza filamu alisema ya kwamba ngoma inapovuma sana mwishoni itapasuka, na akaendelea kugusia ya kwamba tuwe iweni macho hapo Uvira, kwa maana Uvira na shangaa Uvira. Akisonga zaidi kwa maneno ya kwamba nyinyi wa serikali mnawatakia watu nini hapo Uvira? Akajielekeza kusema andikieni serikali ya kwamba yale ambayo wanafanya sio vizuri, yani sio vema, wanawatakia nini watu? Na hivyo anasikilia huruma sana familia zilizo huko zaidi. Kuna familia za Kibembe, familia za Kifuleru na mengineyo, yeye aliongeza. Na hivyo tu bila kusonga mbele zaidi, aliyazungumza hayo akimaanisha, lakini katika lugha ya mama akizungumza hapo.
Nami saito sango twaungwa ungwa juu ya ukyo ntusi uchwa Bubila. Babochwa pala meso pala makulu batindile mbembe. Awa Bubila awa. Nonge na oto ela awa Bubila. Bila byalo tinaka amsi ulya wa Tanzania ulo wa ulo ulimominya mateatre bino. Atindile bino. Wa kifumbu bino. Eyo ngoma iyo. Ngoma ikivuma vuvu vuvu vu. Mwisho ni nini? Ni kupasuka. Bubila Bubila ngoma ya lunda. Bubila ngoma ya lunda Bubila. Nayo serikali emwalondela batu wa Bubila indocha yane natocha nkwalisyo kwanza. Serikali ya Kongo ya Kinshasa iletibila akili abatu bamongoza ale mutubi Kinshasa. Inatuma kabisa ntusi Bubila. Nimomwe ti batu bamongoza Kinshasa ntwabutokile mule tubi tu. Tubi twangwese kabisa. Ntukali okyo ntukalishe na bulondo bila bo batusingila Bubila. Mwatu alomona bechu bose na meso natona ungwa na ito. Nalokona abitu aho. Longe mwakili abatu ale mutubi Kinshasa. Bile bitu bya huzuni manga. Babochwa tone Mungu.
Tone mungu mbaka nikelele ewo kyo general lakimatela bobila paf. Ah, suko chibele oba mwa nshofuku aho mpaka nzalendo tashi wache, nzalendo tashi wache na eto ulangena sana ni mu ulangena bale familia chetu, familia chetu chebondo chile yao, familia chefulelo chile yao, familia chebila chile yao, familia mbalimbali chile yao cho uwa lumbaka nzalendo na FARDC baningila mapambano ao abobila toshibicha kula lobipika kiolela masasi na yo wasobya ele raia chile familia chetu. Munalotumi amakala bato ba société civile tome lettre au gouvernement. Pourquoi bino bitu mutumi a mashimina becho raia wai eh? Fashe mulwana tambwe chibele bisashi bikulala bisashi bale bene tabale raia eh? Bile bitangacha vraiment, bitangacha vraiment bile bitu byarusha boba boba bwa pulumanga abubila ao nshofuku ao abubila oshilengena ya mwene ombe nshofuku watendola waya.
Hatupendi mzaha, na si mkongomani yote yule ambaye ana haja ya adui hampeleke huko amchunge. Hatupendi mzaha kabisa. Kama Goma watu wanakufa, ni wale wanajeshi waliokuwa katika kundi au jeshi la kiserikali FARDC ndio waliowafanya watu wafe sana, nao waliua watu kabisa huko kweli. Na kufika hata Bukavu walifanya mbinu hiyo hiyo na wakawaua watu tena. Hatutaki kabisa kumwona huyo mtutsi akiwa hapa Uvira. Tunaomba atoke, aondoke kabisa haraka. Tunaomba aondoke kabisa kwa haraka. Anayezungumza hayo mzee jenerali wa Wazalendo Makanaki Kasindika John.
Ndiyo, ni mimi kiongozi Makanaki Kasindika John ndio nawasalimia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nawasalimia kwa saa za mchana. Message niko nayo ya saa hizi, napenda kuambia serikali yetu ya Kongo, sisi wazalendo hatupendi blague wala aventure. Ni mimi Makanaki ndio nazungumuza. Hatupendi blague wala aventure. Hatupendi blague wala aventure. Tunawasi sana. Ule mkongomani iko na besoin ya adui ya Kongo, aende amujere kwenye atamujere. Meme sio kusidi Kivu, hatupendi blague ya kuikala na maadui wa Kongo. Hapana. Kama Goma watu wanachinjiwa leo, ni bale bale bajeshi walikuwa mu FARDC, ile ile masura ya Kinyarwanda ndio alimaliza batu. Na ndiye bale bale tena balifika Bukavu bakafanya ile mbinu tena. Sasa hapa Uvira tupendi giza kwa saa hizi. Mimi Makanaki nasema hivi. Kweli kabisa, kupitia yu Yesu Kristo mwana Nazareti tuko tunaomba. Huyu Mnyarwanda yuko hapa atoke kwa haraka. Atoke kama serikali ya Kongo ilimtuma hapa Uvira. Hatupendi saa hii sekonde Uvira iharibiki. Atoke kwa haraka. Kama alikuya na matoble ndio alikuya na vifaa gani? Saa hizi atoke. Na wasi sana atoke kwa haraka. Ni mimi Makanaki ndio nasema atoke kwa haraka. Na message ifike kote na ifike viongozi yote. Kwa haraka sana atoke, atoke, atoke. Ifikie kwa komanda region, komanda secteur, ifikie kabisa na wakubwa yote biko Kinshasa. Hii message bafikie saa hii, batoke tena bila kudharau, atoke kwa haraka hapa Uvira. Hatupendi adui hapa Uvira. Hatupendi adui hapa Uvira, hatupendi kabisa. Na ndio vile message wa kudharau wadharau, wa kuisikia asikie, na baambia bila kudharau.
Ni kuambia asante kwa kufika tamati ya kipindi hiki, na hivyo tu ninakushukuru kabisa kwa kufuatilia mwanzo hadi mwisho kipindi chetu ambacho nimekuletea leo. Na hivyo tu unaweza ukajiunga kama wewe ungaliwa mpya katika channel yetu, ili ukuwe unapata habari zetu zote mapema na kwa ujumla kabisa kwa jinsi tunavyokuletea na kufaidia mengi. Na hivyo tu unaweza ukawatumia watu wengine wapate kufaidia kama jinsi unavyofaidia, na una comment ikiwa una maneno ya kuzungumza, ili upate kuyaondoa yaliyo moyoni mwako na kupata jibu ya maswali ukiwa kama unayo. Ni hivyo tu ninasema asante.